Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuelekea maadhimisho ya miaka 56 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza Watanzania kwa kazi kubwa kuhakikisha muungano unazidi kuimarika na kuwa na imani thabiti kuutunza kwa hali na mali. Katika salamu zake kwa wananchi, Makamu wa Rais amesema Watanzania wameweza kudumisha uhuru wa Tanganyika uliopatikana mwaka 1961 na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Aidha, amewakumbusha jukumu kuu la muungano kuhakikisha kuwa Mtanzania yeyote bila kujali umri, kabila, jinsia au dini anaishi, kufanya biashara na kazi upande wowote wa muungano bila bughudha. Makamu wa Rais amewapongeza Watanzania kwa kuchukulia janga la CORONA kwa uzito unaostahili pamoja na kuchukua tahadhari na kuwataka Watanzania kutumia fursa hii kujitafakari katika mapambano haya. Tukiachana na ripoti hiyo, mtazamaji, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza kesho. Huyu hapa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akitoa tangazo la kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, salamu zangu kwa Waislamu wote ni kuwapa wasia wa kuipokea Ramadhani kwa furaha. Kama mnavyofahamu kwamba leo tulitimiza siku 30 Shaaban na tangu magharibi tumeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani imeanza rasmi. Mimi niwatakie kuipokea Ramadhani kwa furaha kubwa, kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallam, man fariha bidukhuli Ramadhana wajabat lahu janna, ambaye amefurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani basi imemwajibikia mtu huyo pepo. Tuzingatie katika kipindi hiki tulicho nacho ambacho ndani ya somo inayokabiliwa na ugonjwa mgumu na janga kubwa hili la CORONA, tuzingatie sana maelekezo ya wataalamu yote yaliyotolewa na yanayoendelea kuelekezwa. Na kupitia ofisi ya Mufti na Baraza la Ulama, ninawahusia kwanza maimamu wasali sala ambazo si ndefu sana, lakini pia wafupishe sura ambazo wanazisoma katika sala, na waumini wasisahau kuvaa zile barakoa zao, pia kuwa na vibisati au vijimikeka vidogodogo wanavyoweza kuvitumia wakati wa kusali, na kutoa nafasi baina ya mtu na mtu katika sala. Na baada ya kusha kusali, basi watu watumie nyuradi fupi fupi, na ikilazimu kutolewa mawaidha au tafsiri, basi iwe ni katika muda mchache sana usiozidi dakika 10. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kizito na kipindi kigumu. Kwa haya ambayo tumeyazungumza na mengi ambayo yamezungumzwa nyuma, nadhani Waislamu tutazingatia. Mimi niwatakie funga njema na Ramadhani karim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi akitoa tangazo la kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa zimepita siku mbili tangu Rais Dr. John Magufuli kuagiza wadau wa afya kutumia vifaa tiba vinavyoweza kupatikana kwa rasilimali za ndani ya nchi, Chuo cha Siasa na Ujasiriamali cha Ihemi kilichopo wilayani Iringa kimeanza kuzalisha barakoa zenye ubora lakini kwa bei nafuu. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mwalimu Raymond Mwangwala ametembelea kiwanda cha ushonaji kilichopo chuoni hapo na kujiridhisha na ubora wa barakoa hizo. Tupate ripoti yake Irene Mwakalinga.
Uzalishaji wa barakoa nyingi hapa nchini ni taarifa za matumaini kwa wananchi wa Iringa na Tanzania kwa ujumla, hasa baada ya bidhaa hizo kupanda bei maradufu kutokana na kuongezeka kwa mahitaji kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Katibu Mkuu wa UVCCM Taifa, Mwalimu Raymond Mwangola, amesema kama taasisi ya vijana imekuwa mstari wa mbele kuonyesha njia kwa kuanza kuzalisha vifaa muhimu ambayo vitawasaidia hadi wananchi wa hali ya chini kujikinga na COVID-19.
Na sisi bahati nzuri tuna heavy duty machines ambazo zinafanya hii kazi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusupply nchi nzima barakoa katika hili janga. Kama umoja wa vijana sisi tunakuwa tayari wakati wowote.
Lusekelo Mwandemange ni msaidizi wa mkuu wa chuo hicho, anasema kuwa kiwanda hicho cha ushonaji kina uwezo wa kuzalisha barakoa zaidi ya 500 kwa siku na tayari kimeanza kupokea zabuni kutoka kwa baadhi ya taasisi.
Leo tunaona barakoa 14,000. Na nafikiri kwa sababu hatuja na tulikuwa tunasubiri hizi mashine zifike, tukiwa na capacity kubwa, sasa tunaweza kuomba oda kutoka sehemu tofauti.
Aidha, katibu mkuu huyo wa UVCCM ametembelea miradi ya maendeleo inayosimamiwa na UVCCM mkoa wa Iringa, ikiwemo ujenzi wa nyumba ya katibu na shamba la zaidi ya ekari 80, na kuwataka Watanzania kufanya kazi kwa bidii huku wakichukua tahadhari ya kujikinga na korona.
Tuna ugonjwa wa korona, lakini vijana wenzangu, sisi tuko kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuna mashamba, lakini lazima tuangalie mashamba yetu yanaendeleaje. Lazima tuangalie uzalishaji wetu utakuwaje. Lazima tuangalie uendeshaji wetu utakwenda namna gani.
Mazao yote yataenda kutumika kwa ajili ya kulisha chakula cha watu watakaotumika pale Ihemi.
Mbali na kuzalisha barakoa ambazo zitauzwa kwa shilingi 1000, chuo cha Ihemi kinaangalia uwezekano wa kuzalisha viambukizi au vitakasa mikono, ikiwa ni jitihada za kupambana na maambukizi ya COVID-19. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Tuelekee sasa mkoani Kigoma ambapo wakazi wa vijiji 25 vya kusini mwa mwambao wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wameanza kupata huduma ya usafiri wa kivuko katika mto Malagarasi baada ya huduma hiyo kusimama kwa muda wa siku 5 baada ya kivuko hicho kusombwa na maji. Wakizungumza na TBC wilayani Uvinza, wakazi hao wameishukuru serikali kwa kurejesha haraka huduma hiyo, kwani ndiyo tegemeo lao katika safari za kwenda mashambani kutafuta vyakula na huduma nyingine muhimu za kijamii. Abdulatif Saidi anaripoti kwa kina.
Mapema asubuhi, mafundi wa TEMESA wamekikagua kivuko cha MV Malagarasi kwa ajili ya kukiweka tayari kwa kuanza safari ya kuvusha abiria. Kivuko hiki kinaanza safari kwa mara ya kwanza tangu injini yake moja ilipopata hitilafu na kusababisha huduma ya uvushaji kusimama kwa takribani siku 5.
Shida ilitokea kwenye kivuko chetu ni mfumo mmoja wa uendeshaji. Feri kawaida zina mifumo ya uendeshaji tofauti tofauti. Kwa hichi kivuko chetu ambacho kina mlango mbele na nyuma, kinakuwa na injini moja mbele na injini nyingine nyuma. Kwa hiyo injini moja ilikatika ile drive shaft wakati wanakuja kutua kwenye gati. Kwa hiyo ilipopakia moja, kawaida inapokuwa moja mbele moja nyuma, nyingine ni kwa ajili ya kuzuia. Kama mnavyoona mto na current kubwa ya maji, inatakiwa iwepo engine nyuma ambayo inazuia. Kwa hiyo ilikuwa haina mawasiliano kati ya juu na chini.
Hitilafu iliyosababisha wananchi wa maeneo haya kuishi kwa adha kubwa ya ukosefu wa huduma muhimu za kijamii.
Upande wa pili wa mto Malagarasi kwa wilaya ya Uvinza una kata 6 na vijiji takriban 25 ambavyo wakati kivuko kilipokuwa kimepata hitilafu na kifanyi kazi, basi watu wa vijiji hivyo vyote takriban 25 walikuwa wanakosa huduma zile za uhakika.
Muda mwingi sisi tunapata mapato yetu tunauzia wateja kulingana na jinsi walivyotoka kule, wanavuka huu mto wanakwenda. Kivuko kinapokuwa kifanyi kazi, kwa kuwa tunakuwa na matatizo.
Watu makazi yetu yamekwama sana, baadhi mpaka tumeathirika na njaa, kwa sababu mashamba asilimia kubwa ni huku ng'ambo.
Kuwepo kwa adha hizo kukawanyima usingizi wataalamu wa TEMESA, na baada ya siku 2 za matengenezo kivuko kikatengemaa.
Tulichukua kivuko tukapeleka mpaka bandari ya Kigoma, ambapo pale Kigoma tumetengeneza vizuri na kivuko kimekamilika.
Baada ya kukamilika, mtaona kimeendeshwa chenyewe kivuko, kimeendeshwa kutoka bandari ya Kigoma kupitia ziwa Tanganyika na baadaye kikafuata mkondo wa maji hadi kikafika kwenye kituo chake ambacho ndicho kilikuwa kinafanya kazi hapa.
Hali iliyoleta furaha kwa wananchi.
Tunafurahi sana kulingana na kivuko kurudi kiweze kutupa huduma, kwa sababu huduma zetu zimekwama takriban wiki nzima.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.
Kazi ya kufukia mashimo yaliyoachwa na wachimbaji wadogo wa dhahabu katika eneo la mgodi wa Bulyanhulu uliopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeanza. Afisa madini wa mkoa wa Shinyanga Joseph Kumburu amesema eneo hilo lilivamiwa na wachimbaji wadogo zaidi ya 50,000 katika leseni ya kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick tangu mwezi Juni mwaka 2019 na hivyo kulazimika kutafuta suluhu ya kuwaondoa wachimbaji hao. Tupate ripoti yake Grayson Kakuru.
Tangu mwezi Juni mwaka 2019, eneo lililopo pembezoni mwa mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu uliopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga lilivamia na wachimbaji wadogo ambao walianza shughuli za uchimbaji wakati ikiwa ni leseni ya kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick inayomiliki mgodi huo. Baadaye Wizara ya Madini kwa kushirikiana na mgodi huo iliamua kuhamisha wachimbaji hao na kuwapatia eneo lililopo katika kijiji cha Wiselelo zaidi ya kilomita 40 kutoka eneo hilo ili wachimbaji hao waendelee na shughuli zao. Hivi sasa kazi ya kufukia mashimo yaliyoachwa na wachimbaji hao imeanza.
Mashine hii hapa inasawazisha baadhi ya mashimo madogo madogo, kwa sababu wakiacha na watu wanakuja wanatumbukia mle ndani, alafu kesho unasikia kuna mtu kafa, sijui kafanya nini, lakini kumbe ni mtu katoka huko kaona hamna watu, kajaribu kuzama, kumbe unasikia watu wamefariki.
Licha ya wachimbaji wao kuondoka eneo hilo bila shuruti, lakini wanakumbuka manufaa walioyapata.
Tumefanya kazi, kuna watu wamefaidika, kuna watu wamejenga nyumba, kuna watu wamenunua magari, lakini pia tumetoa mrahaba wa serikali.
Watu wametoka hapa wakaenda Tambarare, Uisolele kule Segese, hawana jamu. Kuna watu wameenda migodi wilaya ya Nyang'hwale huko, kuna sehemu panaitwa Buluru, watu wanachimba vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu mzuri sana wa serikali ambayo imeupanga kwamba tunapokuwa tunawaondoa watu, kuna sehemu tunapowapeleka ambapo tayari pamekuwa pameshaandaliwa vizuri.
Katika eneo la kijiji cha Wiselelo kazi zinaendelea kama kawaida, huku vikundi vitakavyokubaliwa kuchimba eneo hilo vitapewa leseni.
Kuna vikundi zaidi ya 26 ombi na watu mmoja mmoja wengi tu. Kwa hiyo vikundi ni vichache, lakini watu mmoja mmoja ndio wako wengi. Kwa hiyo inawezekana mmoja akawa na maombi 10, 20, 30, haikatazwi kisheria. Akishapewa basi anafanya application, analipia, tunapeleka Tume ya Madini, wanapitia, tunampa leseni.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama, Shinyanga.
Asante sana Elizabeth Mramba. Waswahili wanasema asiye na mengi yana machache. Mtazamaji, karibu katika dakika 120 za TBC Aridhio nasi Dodoma, tukupitishe katika yapi ambayo tumekuandalieni kwa siku hii ya leo. Tunaanzia katika sekta ya elimu. Ni ipi hatma ya elimu ya Tanzania kwenye nyakati hizi za janga la CORONA? Kwa mwaka huu wanafunzi wa darasa la kwanza hadi kidato cha nne wenyewe wamesoma kwa muda wa miezi 2 na siku 10, huku kwa mujibu wa kalenda ya mwaka huu wanafunzi wa kidato cha sita wakitarajiwa kufanya mtihani wa kuhitimu mwezi ujao wa Mei. Na kwenye elimu ya juu nako bado ni kizungumkuti. Mwandishi wetu Ashir Thomas ameandaa ripoti ifuatayo.
Moja ya chumba cha darasa katika shule ya msingi Makole, ambapo chumba hiki ni kitupu. Miezi michache iliyopita chumba hiki kingejazwa na wanafunzi huku wakipokea mafunzo kutoka kwa walimu wao. Hali kama hii ni sawa na iliyopo katika shule ya sekondari Viwandani, ambapo utulivu mkubwa unashuhudiwa eneo hili. Ukimya huu umesababishwa na janga la CORONA, virusi vilivyovuruga mwenendo wa shughuli nyingi za kila siku ulimwenguni. Nakutana na walimu wakuu wa shule hizi, wanasema wanajihisi wapweke.
Sisi walimu maisha yetu ni wanafunzi, lakini sasa wanafunzi hawapo, mbaya zaidi hata walimu pia hawapo.
Tunamisi shughuli ambazo tulizoea kuzifanya, pia kupitia kwa walimu ambao wanafika hapa mmoja mmoja, wawili wawili. Kuna wengi sana wakifika hapa na kuwa nasikia kauli wakisema kwamba da, si bwana, tumechoka kukaa majumbani, bora turudi tu huku tuendelee na shughuli zetu za kila siku.
Ni yapi matarajio ya walimu hawa?
Darasa la 4, darasa la 7 wanatakiwa kuwa na mitihani. Kwa hiyo tunaomba sana na tuna imani kwamba tatizo hili litaisha mara moja ili wanafunzi warudi shuleni mara moja.
Zingatia nature ya watoto sisi tunawafundisha sasa hizi shule za umma, kwa kweli ni watoto ambao wanatoka katika mazingira tofauti tofauti, na wengi wao zaidi wanahitaji kusukumwa kujifunza. Kwa hiyo saa nyingine unakaa unawaza kwamba kuna wengine yamkini toka tumefunga shule unaweza kukuta labda hajaweza kugusa hata daftari.
Nyakati kama hizi ambazo shule zimefungwa kwa dharura, wazazi na walezi wanatajwa kuwa na umuhimu mkubwa kwenye maendeleo ya kitaaluma ya watoto wao. Wanajua wajibu walionao.
Sio kwamba kuwepo kwa janga hili iwe ndo kwamba wao ndo tumewaleta kama sehemu ya kuja kufanya kazi manyumbani kama ndo mausigele manani au mausboy. No, tupunguze kazi manyumbani, tuwape wanafunzi wetu, watoto wetu ratiba za kusoma.
Mimi huwa nashika daftari lake napitia yale aliyokuwa anasoma shuleni, kwa hiyo anamfundisha kwa kurudia ili asisahau.
6, 7, 8, 9, 10.
Umekumbuka kurudi shule? Umekumbuka rafiki zako? Asante mtoto mzuri. Maktaba. Eneo hili lilitarajiwa liwe kimbilio kwa wanafunzi walio wengi, hasa baada ya taasisi za elimu kufungwa, lakini mahala hapa panalia upweke.
Mwanzoni wakati ambapo maambukizi yalikuwa hayajawa serious kama kipindi hiki, walikuwa wanakuja wasomaji utakuta, na tulikuwa tumeweka viti mbalimbali kama unavyoona, lakini kadri siku zinavyokwenda unaona watu wanapungua. Kwa mfano kama leo unaona watu hamna kabisa.
Na hata waliopo upande mwingine wa jengo hili la maktaba ni wachache.
Nahisi watu ndio wanaogopa kutokana na hili gonjwa la CORONA. Maana kwangu mimi naona hili eneo ni salama kwa sisi wanafunzi.
Tatizo la ugonjwa limekuwa kwamba ni sehemu ya kufukuza kabisa wanafunzi. Kwa ni utaratibu ambao Afrika huwa hatuna kupenda kujisomea. Kwa wengine wanaweza kuchukulia kama ni sehemu ya kusema kwamba ndio imesababisha kwa kiasi kikubwa, lakini mimi niseme hiyo ni hapana.
Shule zimefungwa. Wapo waliokuwa wamebakiza miezi michache kufanya mitihani ya taifa, na wengine walikuwa wakisubiri kwa hamu kuanza ngazi mpya ya elimu, mathalani wanaotaraji kujiunga na kidato cha tano. Lakini janga la CORONA limeleta kitendawili kinachosubiri mteguzi kwenye elimu ya Tanzania. Asher Thomas, TBC.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewaasa wazazi kote nchini kuendelea kuwalinda watoto wao na kuwasimamia katika kufanya kazi za shule kupitia masomo ya redio na televisheni mbalimbali. Akiwasilisha hotuba ya makadirio na mapato na matumizi ya wizara yake bungeni jijini hapa, Profesa Ndalichako amesema kufuatia shule zote nchini kufungwa kutokana na janga la CORONA, wizara imeanzisha vipindi vya elimu kupitia redio na televisheni mbalimbali nchini.
Sote tunatambua kuwa shule pamoja na vyuo vimefungwa ikiwa ni hatua muhimu ya serikali kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa CORONA. Wizara yangu imeanzisha vipindi maalum vya redio na televisheni ili wanafunzi waendelee kupata elimu wakiwa nyumbani. Hivyo natoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kuwasimamia watoto wao ili kuhakikisha wanaendelea kujisomea. Aidha, nawasihi wazazi na walezi waendelee kuwakinga watoto wao na wasiwaruhusu kutoka kuzurura ovyo ovyo bila kuwa na sababu za msingi.
Kwa upande wake, kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imeipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kutoa na kusimamia elimu bila malipo nchini.
Ni ukweli ulio wazi kuwa wanafunzi wengi wamepata fursa ya kusoma kutokana na utaratibu huu. Katika kipindi cha miaka 4 kuanzia 2015 hadi Februari 2020, serikali imetumia zaidi ya shilingi trilioni 1.01 kugharimia elimu bila malipo katika shule za msingi ikiwamo miundombinu.
Serikali iendelee kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia hata bajeti ya mwaka huu ubunifu, sayansi na teknolojia imetengewa asilimia 0.5 tu ya fedha za maendeleo.
Katika mwaka wa fedha 2020-2021, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeomba kuidhinishiwa na Bunge kiasi cha shilingi trilioni 1 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya wizara hiyo na taasisi zake. Naam, katika anwani
Wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya CORONA wamepona. Waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu amesema kati yao wagonjwa 37 wameruhusiwa kutoka hospitali na wengine 71 wako katika hatua za mwisho. Henry Mabumo ana ripoti kamili.
Wagonjwa 263 waliobainika kuwa na maambukizi ya virusi vya CORONA Tangu ugonjwa huo kuingia nchini mwezi Machi mwaka huu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema tayari wagonjwa 108 wamepona.
Watu 108 hawana ugonjwa wowote, hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote, ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu, vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani. Tutaishinda korona Tanzania bila kupata madhara makubwa kama walioyapata katika nchi nyingine.
Waziri Ummy amewataka wananchi kutowanyanyapaa walioruhusiwa baada ya kubainika kupona, huku akiwataka wataalamu wa afya kote nchini kuzingatia maadili ya afya.
Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, tusiwanyanyapae, ni wenzetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Lakini nitoe angalizo, hata kama umepona korona unaweza ukapata tena maambukizi. Kwa hiyo niwaombe wajikinge. Tumewapa elimu ya kujikinga, lakini pia wakatoe taarifa na elimu zaidi kwa familia zao na jamii zao.
Amewaomba wamiliki wa viwanda kote nchini kujenga viwanda vya kutengeneza barakoa na viambukizi kama sehemu ya kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano ya ujenzi wa viwanda ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa vifaa hivyo.
Tunahitaji maski za kutosha badala ya kununua kutoka nje ya nchi. Hivi kweli tuna kiwanda kimoja kiko Vingunguti. Kwa tungependa mzee wangu wa Azania, kama mnaweza, tuna suala za PPE coverall, kuitoa China mpaka ifike Dar es Salaam ni kama dola 100. Tunaweza tukatengeneza PPE ambazo zitapatikana zenye ubora na zipo ndani ya nchi. Tunazungumzia gloves, kama mnaweza mkatutengenezea gloves, sisi tutahakikisha pia tunakuja kuwaunga mkono kwa ajili ya kununua pamoja na wadau wetu.
Wakizungumza na TBC Ardhio kuhusu hatua ya wagonjwa 37 waliokuwa wameambukizwa virusi vya COVID-19 ambao sasa wamepona na kuruhusiwa na serikali, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa na haya ya kusema.
Jitihada za serikali ni jitihada kubwa sana wanazozifanya na tunawapongeza sana Wizara ya Afya kwa kazi wanaoifanya. Tunaomba Mungu waendelee hivyo hivyo, wasikate tamaa. Ugonjwa huu utakwisha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie mbali maradhi haya yaweze kuisha kwa haraka sana, kwa sababu ugonjwa unakuja kwa kasi sana.
Kwa nafasi ya serikali wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Jukumu lililobaki kwa wananchi wenyewe kulipokea agizo la serikali, na wale ambao ni wanatengeneza hizi barakoa mtaani kama hii niliyoivaa mimi wasivunjike moyo na waendelee kutuuzia kwa bei hiyo nafuu, 500, 1000, ili kila mtu avae. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.